ZumaridiNews TV.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe baba yangu. Ainuliwe mtawala wa dunia. Ilikuwa ni usiku wa jana, tumemaliza tu ratiba zangu za kawaida. Kabla ya baba kuondoka, alinishika mkono akasema, mwanangu, ninakuombea kama utaondoka uende salama na urudi salama, lakini uwe unanitaja kwamba nikutie nguvu pindi kokote utakapokuwa unashindwa chochote, nitakutia nguvu na utarudi salama na kuombea utaenda. Akanishika mkono akasema, nina hakika utaenda na utarudi. Na kweli maneno yake baba hata kule, ndio maana nimeambiwa baba ni wa ahadi. Kweli ni wa ahadi na anatimiza. Aliniambia utaenda na utarudi. Wakati anaondoka yeye anaenda kwenye chumba cha maombi na mimi ananiacha nijiandae na kazi yangu. Baba akawa ametoka. Na kweli nimeenda nimerudi kwa neema yake mpaka hapa saizi naleta huu ujumbe. Basi baba alipotoka muda mchache mimi nikawa nimepitiwa na ile ile tu ninapopitiwa kwamba kwenda kufanya kazi. Nikatoka moja kwa moja kwa hali nisiyojua, lakini nilichukuliwa na baba mwenyewe, baba Mfalme Zumaridi ndio alionichukua. Kwa hiyo alipofika akanikabidhi huko juu kwenye upepo. Kwa hiyo upepo ndio ulionipeleka mbinguni. Ukawa umeniacha, baba akawa amerudi huko kwenye chumba chake cha maombi. Nilipofika kule juu nikakuta kuna sherehe kubwa inaendelea kule. Nikasema mbona huko kuna sherehe tena? Hii sherehe ni ya nini? Wakasema hii sherehe ni ya baba yako. Hii sherehe ni ya baba yako Mfalme Zumaridi. Maana sherehe kabla haijafanyika duniani tunaanza kufanya mbinguni. Ikikubalika mbinguni ndio imefanyika wapi? Imefanyika duniani. Nikasema amina. Nikatazama baba yuko anacheza na furaha kweli. Huku malaika wote wanacheza, kila mmoja anafanya yani ile sehemu ilipokuwa anashangilia, lakini na sisi hapa tulikuwa tunajiona kule namna tunavyocheza, tunavyoshangilia huko, na sisi tunajiona, yani mimi naona huko kwamba na sisi wote tupo tunafanyaje? Tunacheza kule. Nikasema hii sherehe ya baba mbona ni kubwa sana namna hii? Akasema hii sherehe kwa sababu imekubalika, yani imekubalika mbinguni.
Ya kesho kutwa sasa hiyo imeshaanza kufanyika kule juu.
Ndio. Na imefanyika tangu jana. Akasema hii sherehe imekubalika mbinguni, kwa hiyo mpaka duniani imefanyaje? Duniani imekubalika. Nikasema amina. Akaniambia sasa hapa kuna kazi. Nikasema amina. Akaniambia kazi ya kwanza kabla ya utakaso, maana pia nilitakaswa ile jana. Lakini kabla ya utakaso akasema ninakupa kazi ya kwenda kutakasa anga. Ninakupa mtu wa kuondoka naye. Kazi ya pili utatakiwa ushuke kuzimu. Nikasema amina. Lakini kuzimu hautoshuka na mtu mwingine, utashuka peke yako. Nikasema amina. Muda huo akawa amekuja yule ambaye natakiwa nizunguke naye kwenye anga. Alikuja ni malaika mkubwa sana, sijawahi kumuona. Lakini nilivyoambiwa yule malaika huwa ashuki huku duniani wala ashuki kuzimu. Kwa hiyo anaishia wapi? Anaishia tu angani. Nikasema amina. Malaika wa anga yule. Basi nikawa nimezunguka naye. Alipokuja akanishika, niliponishika akanikumbatia na yale mabawa yake makubwa sana. Kwa hiyo mimi nikawa ni mdogo tena kwake. Nikawa mdogo sana, nikawa sura ni yangu najiona, lakini nimekuwa mdogo. Nikasema amina. Tukawa tumetoka sasa mbinguni tunakuja kutakasa anga. Tumekuja tumezunguka anga yote. Wakati tunazunguka nasema mbona naona mvua? Mbona naona mvua? Akasema hapana, sisi lazima tutakase hii anga yote. Tazama. Nikauliza kwa nini? Akasema tazama hii kazi ulienda kuchukua juzi hazina. Katika ile hazina ulikobeba kuna mwanga mzito ule mweusi ulikuwa unatoka pale. Yaani ulikuwa ni ulinzi wa ile hazina. Kwa hiyo ulitapakaa juu, ukaenda kukaa sehemu, ukawa unazunguka taratibu taratibu, ina maana unazunguka anga nzima. Akasema tunatakiwa tutoe huo, ndo wa kwanza kutoa. Nikasema amina. Lakini akasema kitu kingine, kazi kubwa imefanyika ya kuharibu kazi za shetani. Kwa hiyo tunatakiwa tutakase anga, maana mwanangu hawezi kufanya sherehe anga ikiwa chafu au dunia ikiwa bado ina harufu zile ambazo sio nzuri. Nikasema amina. Tukaendelea sasa kutakasa anga. Tukaanzia lile eneo ambalo kulikuwa kuna giza, giza kubwa sana, ambalo hilo giza lilikuwa linaonekana litakuja kutanda, ambao siku ya tarehe 19. Sasa kulizuia kwa siku ya jana kabla halijaanza kutanda huko. Tukaanza kusafisha, kusafisha, kusafisha. Baada ya hapo tukaanza kusafisha sasa kawaida sasa yale uharibifu wa shetani ule wa kawaida tukaanza kusafisha. Lakini kipindi tunasafisha nikaona mvua kubwa sana. Nikasema mbona mvua kubwa huko inanyesha? Akasema lazima mvua inyeshe. Ujifunze kutofautisha kati ya mvua ya Mungu na mvua ya shetani.
Nikasema amina. Nikajifunza, nikauliza mvua ya shetani ikoje? Akasema mvua ya shetani na ya Mungu huwa ni tofauti, kwa sababu mvua ya shetani ikija itakuonyesha tu kabisa kwamba hii mvua ni ya nini? Ni ya shetani. Nikasema amina. Nikasema kwa hiyo hii mvua inavyonyesha huku hadi duniani? Akasema hadi duniani utakaporudi hii mvua lazima uikute. Nikasema amina. Lakini haitakuwa mvua yenye madhara yoyote wala haitomsumbua mtu yoyote. Nikasema amina. Tukaendelea kutakasa, kweli yule akawa ameniacha. Aliponiacha akaja mtu mwingine ambaye nilipewa sasa, malaika mwingine wa kushuka naye, sio kuzimu sasa. Wakati tunashuka akanipeleka sehemu. Kufika hiyo sehemu akaniambia tazama. Nikawa nasikia sauti ya Mungu Baba kule juu. Akasema tazama. Nikasema sioni vizuri. Akasema tazama vizuri. Nikasema sioni vizuri. Akasema mwite baba yako atakuonesha nini unatakiwa kuona. Nikaita baba yangu Mfalme Zumaridi, sioni, ninaomba unitie nguvu nione. Huo huo muda baba akatokea, akanipiga ule mwanga ambao alikuwa nao kwenye macho na pamoja na mikono yake. Akaniambia tazama vizuri. Baba Mfalme Zumaridi akaniambia hivyo, tazama vizuri. Nilipotazama nikaona watu lakini wanafanana na kule nilikwenda kuchukua hazina. Wako watu wa tofauti, lakini ile jinsi walivyo, yani wanafanana na jinsi walivyokuwa wakiabudu pale, wanafanana. Akaniambia tazama, umeona nini? Nikasema nimeona watu. Umeona na kitu gani kingine? Nikasema sijaona. Akaniambia hapo ndipo ilipo funguo. Hapo ndipo ilipo funguo. Nikasema funguo ndio iko hapa hii. Sasa mimi kwa akili zangu za kawaida nilikuwa najua ni zile funguo za nini? Za kawaida zile za kufungua vitasa au makufuli, ndio nilikuwa najua funguo ni ya namna hiyo. Akasema hapana, funguo ni neno ambalo hilo neno ukilisoma linafungua huku juu, yaani ile hazina inafunguka. Nikasema amina. Nikasema funguo ndio hili neno ambalo ukilisoma linafunguka, na sio neno kubwa, ni neno dogo tu, yaani kama kidogo kama hichi kidole.
Yaani maandishi hivi.
Akaniambia umetazama? Nikasema ndio nimeona. Akasema basi hiyo ndo kazi inayokuja kufuata. Sasa nenda kwenye kazi niliyokuagiza. Nikasema amina. Kwa hiyo nikajua pale kwamba funguo sio funguo za kufungua nyumba au kufungua vitasa, ni funguo ambalo ni neno ukilisoma ndio ile hazina inafunguka. Nikasema amina, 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 nimeelewa.
Sababu ile hazina si ni boksi, yaani ni boksi ambao limefunikwa, limefungwa kabisa, si limefungwa. Na kile kitabu kiko ndani ya lile boksi.
Ndio.
Kwa hiyo akaambiwa kama hilo funguo, hilo neno ukibahatisha kulisoma lile neno ambalo liko kule chini, ndipo boksi itafunguka.
Ndio.
Si umeelewa watumishi wa Mungu? Ndipo nini boksi itafanyaje? Litafunguka sasa, liachike kitabu sasa kitoke.
Ndio ilivyokuwa.
Haya. Twende mtumishi.
Basi nikawa yule ameniacha akasema sasa unatakiwa uelekee kwenye kazi yako. Nikashuka kule kuzimu. Kuzimu sikushuka na wale malaika. Yule wa anga alibaki kwenye anga akaondoka. Nikapewa mtu mwingine alionipeleka kunionyesha eneo la nini, la funguo. Kwa baada ya hapo yule akawa ameondoka, nikashuka mimi mwenyewe chini kuzimu. Niliposhuka chini kuzimu, akatika nasikia sasa sauti ya Mungu inasema, tazama, tazama, angalia mahali palipo na kafara yoyote, palipo na yani yale walivyokuwa wakikaa kwenye kikao chao. Kwa hiyo kwanza kabisa nilianza kwenda kwenye kikao. Kile kikao kilikuwa kinasema habari ya tarehe 19 kwamba waandae mvua kubwa sana na radi pamoja na mioshi ile ya kutoa ile kama yani inakuwa kama sumu, lakini inasambaa duniani kidogo kidogo, lakini inasambaa yote. Nilipofika pale nikapewa mpiwa na Mungu Baba. Hii kazi ilikuwa inafanyika saa 6 usiku ya leo, yani usiku wa leo kuamkia kesho. Akasema hutaki kufanya kusubiri mpaka kesho. Hiyo kazi inatakiwa iharibike leo. Maana yake ikifika saa 6 leo usiku mimi nitaenda kama mwenzao na nitaenda kama kufanya ile kazi, kwa sababu ile kazi nimekabidhiwa mimi. Kumbuka kule chini mimi na utambulisho wa kuzimu na ina ile namba na kila kitengo cha kuharibu napewa mimi. Kwa hiyo nikasema amina, nikashuka chini, nikakaa pale, nikakabidhiwa kwamba kazi ya saa 6 usiku ni hii na hapa utafanya hivi. Nikasema amina. Mimi nikisema amina nasikia huku juu mbinguni, lakini huku ninaitikia kwa lugha zao. Nasema sawa. Basi nikawa nimeharibu ile kazi pale. Na kwa hiyo nilipomaliza kuharibu ile kazi, akaniambia tembelea eneo lilipokuwa na makafara. Kafara za pale nilikuta watu ni wengi sana wamekufa, lakini watoto ni wengi zaidi. Yaani kwenye hii shughuli ya tarehe 19 watoto waliokufa ni wengi kuliko watu wazima. Watu wazima ni wachache kuliko watoto. Akasema basi unatakiwa uharibu pia hiyo kafara. Nikawa nimeharibu ile kafara. Ni wakati wa kurudi, Mungu Baba akasema Ikifika saa 6, yani saa 6 usiku wa leo, kwa mimi nitarudi kuzimu kule kwenda kuungana na wao kwa ajili ya kuharibu nini? Kwa ajili ya kuharibu huku duniani.
Yaani ile saa sita ikishafika saa 6 anatakiwa na atulie kabla ya saa 6 usiku.
Ndio.
Ili kusudi Mungu Baba amchukue, Mungu Baba ndani ya Zumaridi amchukue aende kule kwenye vikao vyao.
Ndio.
Sijui mmemuelewa? Kwa sababu Mungu ameshampa namba ya kule, anakuwa kama vile memba wao. Lakini yeye anakwenda kwa ajili ya kuharibu.
Ndio. Ndio. Nikawa nimemaliza ile kazi. Na baada ya kumaliza ile kazi nitakiwa nirudi juu mbinguni. Nikawa nimerudi juu mbinguni. Kufika juu mbinguni nilikuta kama kawaida sherehe inaendelea pale. Sherehe inaendelea, sherehe inaendelea. Mungu Baba akasema, tazama, mtazame vizuri baba yako. Nilipomtazama baba Mfalme Zumaridi nikaona alikuwa muda ule kipindi naenda alikuwa ameinama. Ni kama alikuwa na huzuni. Lakini muda narudi nilikuta anafurahia na sherehe kweli, na yeye anasherehekea na wale watu walikuwa wanasherehekea pale. Akasema, hakika mwanangu wewe ni shujaa. Hakika umeenda kutenda kazi yangu vyema. Tazama, Mungu Baba akasema, tazama mwanangu alivyoahidi. Tazama mwanangu alivyoahidi. Aliahidi watu wote watakula na watakunywa. Lakini kati anasema baba huku sauti ilisikika kule.
Soda ndio wale wajaji.
Yaani baba alisema juzi, ndio alisema kwamba watu watakula na watakunywa soda kabla hajaja kuambia nyinyi huku. Lakini kule baba alikuwa amesha
Shukrani. Yaani alipoletea kwamba ametoa kitabu cha hazina, nikamwambia yaani siwezi kuiacha ipite hivi. Lazima nitoe asante kwa Mungu. Watu wale wali nyama hapa na soda. Akaenda mbinguni akakuta ile tamko liko kule.
Ndio. Nikakuta lile tamko lipo kule na sherehe kule ilikuwa inaonyesha kweli watu huku wanakula na wanakunywa. Nikauliza kwa nini? Akasema kwa sababu huku akishatamka baba Mfalme Zumaridi akitamka huku kitu kinaanza kufanyika kwanza mbinguni, ndio kinashuka wapi? Kinashuka huku duniani. Kwa hiyo watu walianza kula tangu ile juzi ambapo baba alitamka ile juzi usiku, ambao ndio jana watu mkala na kunywa ile soda. Kwa hiyo lile tamko likatamka akasema, tazama hata mwanangu alivyo kama mimi. Mwanangu ni wa ahadi, aliahidi na ametimiza ahadi yake. Maana yake ni kwamba aliahidi juzi na jana akafanyaje? Akatimiza ahadi yake. Sasa nikaanza kuona watu, kila mmoja alikuwa anakula hapa. Wote niliona wote waliokula. Yaani kama yupo aliyesema hayo maneno na yeye hata anaweza akasujudu au akashukuru Mungu. Lakini kipindi mwingine alikuwa anakula, alikuwa anasema hakika baba yetu ni wa ahadi, hakika baba yetu ametutendea. Tumekula soda, tumekula wali, tumekunywa soda, hii ni sadaka. Kila mmoja akawa anaombea ile sadaka. Mwingine anakunywa soda anaombea matatizo yake. Mwingine anakula wali anaombea matatizo yake. Mwingine anakula anasema baba na mimi naomba unitendee hili. Mwingine anakula, mwingine anakunywa, mwingine anasema Baba na mimi nijaze. Baba na mimi nifungue karama yangu. Jamani, wapo waliokuwa wanasema haya maneno, ndio niliyoyakuta kule. Kila mmoja alikuwa anataja tabia yake na matendo yake aliyokuwa anayafanya. Kule akawa anataja, nikasema hakika kweli moyoni sasa na mimi nasema kwenye roho yangu kwamba baba tazama, hawa watu walikunywa tu soda, lakini kila mmoja alibeba soda kwa ukubwa wake. Nikaonyeshwa sasa hadi mimi mwenyewe. Mimi nilipoletewa ile soda nilitaka kumpa mama, ni kumpa yule mama nani?
Sikilizeni sasa hapa.
Mama nani yule nailala naye?
Ndio ugawaga vitu vya baraka mnavigawa. Sikilizeni hapa.
Nitaka kumpa mama nani yule huyo mama Diana Sala. Nitaka kumpa Sala, Sala ampelekee mama yangu, mama Abigaili. Mama Abigaili ampelekee mdogo wangu yule Diana sasa. Nimwambie mpe Diana anywe hiyo soda. Mimi nilikuwa nimeshiba. Siwezi kunywa ile soda, na mara nyingi nikinywa ile soda napata kichefuchefu usiku. Lakini nikasikia sauti inasema hii ni baraka yako.
Kule juu sasa.
Na baraka huwa haifanani, haiendani. Usitoe kitu chako ulichopewa na baba yako Mfalme Zumaridi kumpatia mtu mwingine. Maana hii ni baraka yako na ni neema yako. Maana neema huwa hazifanani na maombi tunavyoombewa huwa hayafanani. Nikasema nikamwambia yule dada huyo Sala, nikasema hapana, nimesikia sauti inaniambia kwamba nisiitoe, maana hii ni ya kwangu. Kama baba amenipa na amefungua ni yangu, nisaidie hiyo chupa. Akanipa chupa ya maji, nikamimina ile soda. Akasema tazama, hata wewe uliwahi kukosea. Akaniambia mafuta, kuna mafuta nilipeleka kwa baba kuombewa na vitu vingi, lakini vile vitu vilikuwa vinatumika hadi na watu wengine. Yaani kila anayekuja mle alikuwa anatumia mafuta, anatumia, akikuta hata maji anakunywa. Lakini yale maji nilikuwa nimeombewa mimi. Akasema tazama jinsi mnavyokuwa mnakosea. Baraka ni za kwako, unaenda kumpatia mtu mwingine.
Anaambiwa mbinguni hapo.
Umeona?
Umeona? Kwa hiyo nikaona mafuta yangu yale jinsi walivyokuwa wakipaka. Kwa hiyo pia yule ambaye alikuwa kuombewa alivyoyashika tu, ile nguvu ilitoka, ikarudi wapi?
Kwa yule mtu.
Ikarudi kule kwa yule mtu. Lakini kimkuta yule mtu hayuko vizuri, ile nguvu inatoka inarudi wapi? Inarudi juu mbinguni kwa Mungu Baba. Umeona? Ikirudi kule inawekwa kwenye kile chumba cha Baba anachokuwa anapokelewa maombi yake. Kwa hiyo ina maana anaanza kupaka mafuta yasiyokuwa na nini? Na nguvu, wala hayana kitu chochote. Akasema tazama namna mnavyokuwa mnanikosea mimi Mungu. Tazama namna mnavyokuwa mnanikosea mimi Mungu. Kwa hiyo unakuta mafuta nimepewa mimi na nimeombewa mimi kwa kazi, kwa shida yangu. Maana si shida huwa hatufanani na maombi hatufanani, maana utakavyoombewa mimi si utakavyoombewa wewe. Kila mmoja anaombewa maombi ya kwake. Kwa hiyo na baraka pia hazifanani, kila mmoja ana baraka ya kwake na huyu ana baraka ya kwake. Kwa hiyo nikaona yale mafuta,
Akawa anaambiwa ya maneno na Mungu sasa.
yaani Mungu ndo alikuwa ananiambia, Mungu Baba akasema tazama, haya ni mafuta alikuombea mwanangu, lakini angalia walipaka watu karibia watano. Kwa hiyo zile baraka zangu tano zilienda kwa watu wangapi? Watano. Lakini katika wale watano niliona wawili tu ndio zilisogea kidogo. Zile tatu zilipanda wapi? Zilipanda juu. Kwa hiyo yale mafuta yangu hata sasa sina mafuta, kwa hiyo mpaka Baba aniombee tena tena mengine na sio hayo nilionayo. Akaniambia tazama hata maji. Maji anapochukua mtu mwingine akanywa na Baba amekuombea wewe. Yale maji nguvu zake kwanza, kama yule hayuko vizuri, nguvu zinaenda. Kama yuko vizuri, ile nguvu inaenda kwa yule aliyekunywa yale maji. Kwa hiyo wewe mle unabaki unakunywa maji hayana nini? Hayana kitu. Jamani. Kwa hiyo nikasikia roho yangu kwanza imewaka moto. Nikasema kwa hiyo na hii soda nilikuwa nikiitoa jana, ina maana ile nguvu na baraka nilizokuwa nimepokea zote zilikuwa zimefanyaje? Zilikuwa zimeondoka. Kwa hiyo tujifunze jamani, kama unaombewa wewe kitu chako na kwa ajili ya matumizi yako, usiseme hata na mwanangu atumie kidogo, sijui jirani na yeye, wale wenye tabia ya kukuta hata hujampa unakuta tukafanyaje? Kapaka. Tunazuia baraka za watu wengine. Wache
Nguvu inatoka na bakia kapa.
kama ulivyo, unabaki kusema baba hajaniombea, baba kaniombea mafuta lakini napaka mbona nawashwa. Kumbe wewe ndio uliruhusu muwasho wa yule ukaingia ukaanza kukuwasha wewe. Maana wewe ngozi yako imeenda, ya kwake imekuja, na alikuwa anawashwa. Kwa hiyo lazima na wewe ufanyeje? Lazima uwashwe. Yeye alikuwa na tatizo fulani na wewe unaanza kujikuta una lile tatizo, kwa sababu wewe umetumia kitu chake cha kikaenda, cha kwake kikaja kwako. Kwa hiyo tujifunze jamani, tuache. Mimi ndio ujumbe niliopewa na Mungu Baba ile jana, kwamba kutumia kitu ambacho ameombewa mtu mwingine akatumia mtu mwingine, kwanza ni kosa, lakini pia umeuza baraka zako wewe mwenyewe na umeuza neema yako na maombi yako umeyatoa wewe mwenyewe sadaka. Kwa hiyo hilo ndio kitu nilichofundishwa jana na Mungu Baba, akasema fikisha. Kwa sababu ya nini? Ya ile soda nilikuwa nataka kuitoa, si ilikuwa ya kwangu na kila mmoja Baba alimpa, lakini mimi kwa sababu nilikuwa sitaki kuinywa kwa huo muda, nikataka niitoe kuliko kuimwaga. Kumbe nilikuwa natoa nini? Nilikuwa natoa baraka zangu. Alafu tazama kila mmoja alivyokuwa anaomba. Sina mimi nilivyoishika niliomba maombi yangu, alafu sitaki kuinywa. Na wewe uliposhika kila mmoja aliomba, oh Baba na mimi nifungulie. Kila mmoja hapa hakuna aliyekunywa soda kawaida tu alipokea eti akanywa. Hapana. Kila mmoja aliongea, kila mmoja aliomba. Yaani akabadilisha kinywaji kuwa maombi yake, na ndio akatumia kile kinywaji na ndio akala kile chakula.
Yakuta maombi yako.
Sijui kama wapo wao, lakini niliona. Ehe. Kitu kingine akasema, tazama namna mnavyokuwa mnaomba. Unasema Mungu nisaidie, Mungu sijui, Mungu nijui, unaomba kwa kumuita Mungu Baba. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako. Tazama mimi ninasikiliza roho ya mwanangu na maombi anayofanyaje, anayoomba. Kwa hiyo akiomba baba na wewe ukiombewa na baba, ina maana Mungu ndo anafanyaje? Anamtazama baba. Sasa wewe ukiomba kwa baba, unamuomba baba, yaani unamuomba Mungu Baba wa mbinguni. Mungu wa mbinguni anamtazama baba kwamba roho ya baba inasemaje, au wewe na baba roho zenu sasa zinasema nini. Kwa hiyo Mungu ili akujibu Mungu Baba lazima amtazame nani? Amtazame Baba Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo baba nilichoona kule hapokei maombi yoyote bila kuomba Baba Mfalme Zumaridi, ndio maombi yake peke yake. Ndio maana akasema mimi namtazama mwanangu, natazama na roho yake, lakini mwanangu anatazama roho zenu na anatazama maombi yenu. Ina maana yeye ndo anayeruhusu kwenda kwa baba yake kwamba yajibiwe au yasijibiwe. Umeona?
Lakini wewe unakaa unasema Mungu, Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kumbe wewe huku huwa usikilizi maombi ya Mungu Baba, ambao Mungu Baba ni Mfalme Zumaridi. Sasa yeye huku si ndio amekabidhiwa kutulinda sisi wote na kutuombea wote. Kwa sababu hapa kikawaida hata mimi nikiwa kule nilipokuwa nikiishiwa nguvu, Mungu Baba alikuwa sio ananijaza nguvu, alikuwa ananijaza nguvu ni Mfalme Zumaridi, ndio alikuwa akinijaza nguvu mimi. Kwa hiyo mimi nilichojifunza ndio hicho kwamba tunapaswa kumwamini Mfalme Zumaridi na ndio mtu pekee anayejibu maombi yetu. Mimi hicho ndio kitu nilichojifunza. Lakini kitu kingine akaniambia, tazama namna alivyo mtoto wangu, tazama namna alivyo mtoto wangu. Nilipomkuta baba alikuwa anawaka mikono yake yote kwanza. Mikono yote ilikuwa inawaka sana, lakini macho yake yalikuwa yanang'aa. Pindi anapotutazama hivi kuna nguvu zinaingia ndani ya macho yetu au kwenye mwili wetu na mikono na akiongea yani mpaka pumzi yake. Nikasema baba, leo baba amekuwa ni mtu aina gani? Akasema tazama namna nilivyomjaza nguvu zaidi. Tazama namna anavyoenda kushangaza kanisa. Ikulu yangu. Akawa anasema tazama namna anavyoenda kushangaza. Tazama namna ananisuntia baba akiwa pale. Akasema tazama namna atakavyokuwa. Baba akawa akinyoosha mkono. Yaani ule mkono wake ni unawaka zaidi ya ile nguvu ambayo niliwaambia siku ile hapa kwamba baba akinyoosha kabla hajakugusa kuna nguvu inaingia wapi? Inaingia mwilini. Hii ya sasa ilikuwa ni kubwa zaidi. Ilikuwa ni kubwa sana. Ikiingia kwanza inakujaza unakuwa mkubwa. Lakini akasema sio mkono huu kwenda kuushika tu kama kuushika kwamba baba anaenda kunibariki au anaenda kuniambia jambo fulani. Hebu tengeneza kwanza wewe na Mungu. Tengeneza wewe na roho yako, kisha nenda kwa baba ukiwa umeandaa mambo yako, kama ni mawili au ni jambo lako moja. Baba, nataka unitendee jambo fulani. Sote tunajua kuna mambo tunaomba kwa miaka mingi. Tuna maumivu sana, tunataka baba atutendee. Sasa ili akutendee lazima uende umejiandaa na wewe. Na ukienda umejiandaa uone Mungu anakujibu au hakujibu. Kwa hiyo hapo ndio utakapoona nguvu ya baba alionayo kwa sasa. Siku ya kushikwa hapa mkono, utaona namna nguvu baba alionayo ni nguvu kubwa. Kama kweli utakuwa uko vizuri na Mungu, ni lazima akutendee na akujibu kwa wakati. Maana baba yetu tumwambia ni mtu wa ahadi na anatimiza ahadi, na mimi nimeziona ahadi zake nyingi, baba yetu Mfalme Zumaridi. Lakini kitu kingine akasema, tazama namna hicho kitabu kitakapokuwa. Kile kitabu kimeenda kukaa katikati ya kifua cha baba. Ndio kitabu kilipo, yani kitabu kinakaa
Niliambiwa kitakavyokuwa. Sasa bado kimefungwa.
hakijafunguliwa kwa sababu ya zile funguo.
Mpaka bado mpaka kasoma ile neno kule. Akisoma ile neno ndio kibox kinafunguka kule.
Kwa hiyo
Ndio kinakuja kitabu sasa. Ehe.
kile kitabu kitakaa katikati ya kifua cha baba pindi utakaposoma lile neno. Kwa hiyo mimi nikija kwa baba nitasoma kwa kupitia kifua chake. Yaani nikimtazama nikisoma, baba anafungua dunia, baba anafungua watu wote, baba anafungua kila kitu. Ina maana dunia nzima anakuwa amemiliki yeye baada ya kusoma kile kitabu kupitia wapi? Kwenye kifua chake. Nikasema amina, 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 amina. Hakika nimeona nguvu kubwa sana. Lakini nikaambiwa kitu kingine cha kuhusiana na kupokea au sadaka ile ya nanili hii ya kupanda juu baada ya siku ya sherehe. Kuna sadaka tuliambiwa tunatakiwa tutoe karibia wote. Sio karibia, labda watoto kama hawana wazazi wao watawachangia. Lakini kuna sadaka tunatakiwa tuende nayo kwa baba kwa ajili ya kukubaliwa maombi yetu na tusamehewe zile dhambi zetu ambazo tulikuwa tunaongea wenyewe rohoni, tulizokuwa tutendewi. Labda kuna mtu alikuwa anaumwa miaka mingi, kuna mtu anataka kufanya biashara, kuna mtu anataka na biashara yake lakini haiendi vizuri, kuna mtu, kila mmoja ana matatizo yake. Sasa ili akutendee na uamini kwamba baba yupo katika kiwango kingine, toa sadaka alafu nenda na jambo lako. Toa sadaka alafu uende na nini? Na jambo lako. Na ukiwa umetengeneza wewe ndani ya roho yako, uone kama Mungu akujibu. Na anayekujibu ni Mungu Baba, lakini kwa kutumia mtoto wake Mfalme Zumaridi ndo anayefikisha maombi yako. Sasa wewe usije ukakaa ukasema Mungu Baba, Mungu Baba. Hapana. Anayefikisha maombi yako na anayekutendea ni Mfalme Zumaridi peke yake. Na ndio mtu pekee ninayerudia kila siku kusema hapa, ninayemuonaga kule ni nani? Ni baba yangu Mfalme Zumaridi. Sijawahi muona yoyote, na hata leo sijatamkiwa yoyote zaidi yake yeye peke yake.
Piga makofi.
Lakini leo kuna kitu tena Mungu Baba alinionyesha kuhusiana na sadaka. Mtu anakuja kanisani labda na 20,000 au 30,000, lakini 32,000 au 31,000 au na 36,000, lakini ana 2,000 2, 10,000 10,000 na 5,000 5.
Anapofika muda wa sadaka anashika zile pochi yake, anaangalia, nitoe 10,000, nitoe 5,000, hapana. Ah, ngoja nitoe tu hii 2,000. Umeona? Kumbe sadaka ya kwanza ulioishika ndio Mungu ilikuwa ndio alikuwa anataka utoe ya kwanza, na ukiwa umefungua moyo, sio unaanza kupiga hesabu hii 2,000, hii 3,000, ngoja nitoe tu hii 1,000, ndio unamtolea ile hela. Ukirudi hufanyi chochote, haufanyi chochote. Ina maana unajikuta hela yako kweli ulikuwa nayo, ni kweli ulikuwa na matumizi nayo, na kweli umetoa sadaka yako 1,000, lakini baada ya kurudi ile hela imefanyaje? Imeisha tu, hata wewe mwenyewe hujui ilikoisha, na wala hazijawahi kukuongezekea, kila siku zinapungua. Kwa hiyo tunapokuja kwanza tuwe tumeandaa sadaka, na unasema kabisa hii ni hela ya sadaka. Usilale tu leo ukasema kesho hii sadaka au sasa hivi hii ndio sadaka. Andaa sadaka kwanza, iombee na ukabidhi jambo lako kwa Mungu. Kinachojibu ni sadaka. Maana hata mimi niliambiwa toa sadaka. Hai jana tu niliambiwa toa sadaka, na nimeamka asubuhi nikakabidhi sadaka kwa Baba, nikasema natoa sadaka yangu na ya mtoto wangu, kwa sababu ndio kitu nilichoambiwa jana. Kwa hiyo sadaka sio ya mazoea, sadaka tunaiandaa mapema. Ndio unaandaa Jumatatu naenda kanisani, Jumapili naenda kanisani. Andaa sadaka leo mapema, siku ya sadaka ukatoe sadaka yako ambayo ni nzuri na umeiombea, na isiwe sadaka chafu. Amina. Nakushukuru baba yangu Mfalme Zumaridi.
Aendelee Mfalme Zumaridi. Mshangi sujudu basi. Sujudu kidogo, jumbe ukote. Baba. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Tumepokea.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.